Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga.
Pangani Tanga. Kwa hivyo ni mwenyeji kweli kweli.
Ikulu yangu ndogo iko Babati Manyara, sehemu moja Galapo kule.
Sasa inakuwaje kutoka Pangani Tanga mpaka Babati Manyara?
Unaambiwa tumbo dogo kima yake makubwa inatisha zaidi ya corona. Kikazi kumefuata shughuli kwa ajili ya kupata riziki hapa.
Hapa sasa hivi makazi ni Manyara.
Makazi sasa ni Manyara. Kutoka hapa napanda ndege Manyara Galapo. Kwa ndege.
Sio barabara tena. Sio
Sio Tanga hapa, tena tembe kwa jia hapa. Kwa mawingu hapo niko kwenye ndege mshenzi navunja kishoka niko na cheki pale chini. Kuna mtu amevaa nguo nyekundu na mtemea mate chap. Nikishia nalalamika sasa kunguru ameniachia, nampigia simu naambia hapana. Hao sio kunguru waliokuwa bali ni wenyewe wametema ugoro angani.
Acha masiala. Yaani kwa nilivyoicheki hii suti nikajua kabisa hii ngoma haijakuja na lami, haijakuja na barabarani.
Ni kweli. Kwa njia ya mawingu kama mweo au kunguru. Kwa njia ya mawingu au kwa njia ya mweo au kunguru. Na bodaboda si ni simba anakwenda kwenye maonyesho. Mtu unavaa nguo kama mtu ameungua na moto. Rangi gani hizo?
Kwa hiyo familia iko kule Manyara au iko Pangani?
Familia iko Manyara, iko Manyara. Iko Galapo Manyara huko Babati.
Iko Manyara. Hapa Tanga vipi hauna
Hapa sina kitu kwa sababu sisi ni wenyeji. Unajua sisi miaka hii sisi wenyeji ni mwendo wa kulala airport tunamkia airport. Kitanda tumewachia kunguni na mende wanalala huko. Ndio maana yake.
mzee, una mke?
Alafu kuna jamaa mmoja kaniambia siku ile alisema eti hii ni pengo. Nikamwambia sio pengo, elimu ni bure, mapengo yanakaa huku. Hii Wazigua wa Mkalamo Station Pangani Tanga wanaita International Opening.
Kwa hiyo hilo sio pengo.
Sio pengo, mapengo yanakaa huku. Inaitwa International Opening.
Hiyo inaitwa international.
Opening, yani O P E N I N G.
Mzee, mimi nataka walione kwanza wanaokufuatia sasa hivi hilo pengo au kweli ni international?
Opening. Huu bwana sio pengo, hii ni International Opening. Opening inaandikwa O P E N I N G. Unasikia? Kizigua cha Mkalamo Station Pangani Tanga. Wazigua Waswazi hao. Sio Wazigua wa Handeni. Wazigua wa Handeni hao, Wazigua wa Pangani.
Lakini mzee, kuna story nilikusikia kwambia bwana Wazigua wengi bwana ni mashabiki wa Simba kwa sababu walikuwa wanamsupport sana ndugu yao Juma Ramadhani Mgunda. Sasa umekuwa mzigua gani hapa unashabikia Yanga ndugu yangu?
Mimi ni Mzigua Mswazi, hao Wazigua labda kule huko Handeni huko. Mimi Mzigua Mswazi, Mzigua Pangani Pangani sio Wazigua wale chotara wale. Lakini asili yangu ni Mzigua, ni Wazigua Handeni. Lakini nimekuja miaka nenda miaka rudi niko Pangani Mkalamo Station Pangani Tanga.
Hivi wakati Mgunda yuko Simba pale ulikuwa unamsupport kama labda mnatokea sehemu moja, labda Wazigua wote.
Kwenye kazi hamna cha support mtu, kaa hapa kazi tu, akija tutataka tumgonge tu. Lazima kalie jileti au Rungu Max good good.
Lazima kalie jiti.
Jileti au Rungu Max good good. Hamna cha Mgunda wala shamba la mahindi hapa. Ni kuchapa tu sisi.
Kuchapa tu.
Kuchapa tu. Kwenda tena mkale kufundisha hao jamaa hao wenye kuvaa rangi za wapenda nao hao.
Hivi mzee, unaweza kusema Pepsi.
Pepsi, wewe umeshataja hiyo?
Chips.
Hiyo hiyo.
Amesema chips.
Hiyo hiyo umeshataja. Si hiyo hiyo au ni tofauti?
Twende hapa. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Filigisi.
Hiyo hiyo. Si umeshataja? Sasa hiyo hiyo kwani au ni tofauti? Si hiyo hiyo bwana, umeshataja hiyo. Ndio hiyo hiyo imetoka ikirudi ni pancha.
Tuirudie mzee wangu.
Hebu irudie. Msemaje vile?
Filigisi.
Hiyo hiyo, tena rudia. Hiyo hiyo.
Kuna comment hapa inakwambia ni mzee akisema hivyo hawezi, namtumie 50,000 hapa. Naangalia comment moja hapa nakwambia.
Alete kwanza 50,000 hapa.
Filigisi.
Filigisi. Sio filigisi. Pepsi sio bwana. Sasa juice sio hiyo.
Umesikia? Wanakwambia sio juisi, wewe unasema juisi.
Juice bwana, juice, mjuisi wa mjomba wao pumbavu hao. Wana wageni kichwani nini? Tena wageni wote kwa magonga jogoo na banana hao.
Kuna comment hapa nasoma nakwambia mzee mbona anashindwa kutamka filigisi, anasema filigisi.
Huyo anaosema hivi ana wageni kichwani. Na wageni wenyewe bila shaka amegonga mnazi au banana. Maana yake kichwa sio ya kwao.
Kwa hiyo mzee umekuja na mama huku Tanga au umekuja peke yako?
Unaacha watoto wanabaki kule, wenyewe wanatembea kwanza. Mama yuko kule na watoto kwanza.
Lakini kuna balaa huku Tanga bwana, muona bwana uwezo asije akaibiwa bwana mama yetu.
Yuko Tanga, nani yuko Babati Manyara kule. Yuko Manyara, kuna ulinzi, kuna mbwa mkali pale. Kuna mbwa mkali, mkali. Haingii mtu pale.
Na huku nako vipi mama, vipi ulivyoona mazingira huku?
Dunia
Wazee watoto baada ya kuona hii suti ya mzee hawashoboki labda mzee wana umevaa kipapaa, yani hapo unaitwa yani kipapaa ile yenyewe. Nadhani watoto wa kike wa mama wa dada wazuri wakishaona hivyo najua pale maokoto yapo, hela ipo pale, mzee umepoa. Yeah.
wanapapatika, lakini sasa dunia sasa hivi imechafuka. Ingekuwa ni zamani hizi zetu, lazima ungekalia jile ya Rungu Max good good. Sasa hivi dunia imechafuka. Sasa unaweza kaenda pale ukaingia ukapiga teke mkuki. Oh, unaona kitakachotokea ni shauri yako. Utaona huku mzuri lakini huko chini huwezi kujua. Hali mbaya. Wewe, lazima ujitunze bwana. Sasa hivi tayari sana. Dunia imechafuka.
Kwa hiyo watoto wanapapatika kweli kweli.
Wanapatika kule sema mzee huyu ni rubani, ambaye mimi nilikuwa rubani zamani, ndege naendesha kama bajaji tu. Ndege kazi yake wakati inaondoka ndio ngumu na wakati kutua. Lakini kwa juu unaweza kacha makopa, unapiga hata muziki hata ndombolo ya solo. Haina shida. Lakini wakati kutua shida. Wakati kupaa shida.
Mimi rubani nimestaafu hivi karibuni tu.
Umestaafu karibu.
Kwa ndege narusha.
Kwa hiyo watu wakaona suti wanaona pale hela ipo.
Huyu jamaa anatoka Ufaransa nini? Niambia yes. Ndio wenyewe dunia tunaivuruga tu.
Mzee, hata unapotembea unaonekana ulikuwa enzi zako ulikuwa sio poa.
Enzi zangu ukikatisha tu umekalia jile ya Urungu Max good good. Acha mtu wa enzi zangu. Sasa hivi unajua kila kitu, unajua ujana ni maji ya moto, kishapita basi yameshatoka.
Wanakuambia eti vijana wa siku hizi kama swaga zimepotea wajui kutongoza. Kesi hizo nasikia wazee, mtoto achomoi, mtoto achomoi.
Enzi hizo. Atachomokaje bwana ukitema hii kitu? Wapi? Enzi hizo sasa hivi watu wamegonga banana, watu wamechanganyikiwa, wamepiga mirungu, wanatafuna mirungu kama mbuzi, hawaeleweki mbele wala nyuma.
Sasa watumia vihela hela chukua.
Hii zamani safi hamna kunywa vitakataka kama hizo.
Kula sound.
Kula sound tu taratibu tu, hamna wasiwasi.
Bwana, kuna msanii gani wa Bongo ambaye unampenda? Au nyimbo yote ya zamani ambayo unaipenda au ya sasa hivi?
Nyimbo yote ninayopenda. Ya, nampenda nani huyu nani huyu nani huyu nani Konde Boy huyu.
Konde Boy.
Kuna nyimbo yake sasa sina kwenye simu.
Konde Boy.
Konde Boy napenda nyimbo yake.
Tupe kionjo kidogo cha Konde.
Siwezi kuimba kwa siwezi.
Msanii gani wa Bongo Flava ambaye nyimbo yake kidogo?
Huko siko kwenye mafreza flavor, mimi siko huko. Mimi siko kwenye mambo ya muziki.
Lakini Konde Boy unamuelewa kweli?
Muelewa akipiga pale kuna nyimbo yake moja pale nimesahau kidogo. Naipenda sana nyimbo yake.
Au ile Never Give Up?
Nyimbo ile sijui nani shule ile anasema shule sijui nini nilikimbia shule sijui ili kuna nyimbo moja aliimba pale. Nilikuwa naipenda sana sema nitoka sijui yani Kiingereza sijui ikawa nini ikawa nibeba viporo sijui ni nyimbo gani, kwa nyimbo moja nzuri sana nilikuwa naipenda sana ile.
Nakwambia Kiingereza alikuwa hajui.
Sijui kwa sababu nilikuwa mtoro sijui
Hatari aliua sana.
yale aliua ile nyimbo ile. Raji pe mwenyewe bwana. Ile
Lakini Yanga amesema amemtenga Konde Boy, afu yule ndo mwananchi damu. Nachukua wasanii wengine wakina Diamond ambao inasemekana wamefuata hela tu pale. Konde Boy kama mnampotezea hivi pale Yanga.
watajua bwana, unajua kuna viongozi. Unajua sasa hivi Tanzania kuna nchi mbili. Nchi ya kwanza inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Philip Mpango kutoka Tanzania bara. Nchi ya pili ndio Jamhuri ya Muungano wa Wenyeji wa Tanzania. Rais wake Engineer Hersi Said kutoka Tanzania bara, makamu wake Arafat Haji kutoka Zanzibar. Ni sawa sana kule Italia. Italia kuna Vatican, hakuna Italia yenyewe. Hasa ni kazi ya viongozi. Yanga ni nchi ndani ya nchi.
Kazi ya viongozi.
Kazi ya viongozi.
Bwana mzee, mimi nataka tumalize bwana. Toa neno moja yani ambalo wananchi wanaweza wakapata, tunasema kwamba kwa sababu wazee bwana ujue mnaheshimika sana kwa maneno yenu alafu mnaaminiwa. Toa maneno moja kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya watani wako bwana. Kuna chochote ambacho unaweza kukitoa na ukakiongea ni kuelekea mchezo huo?
Kuhusu mchezo wa leo jamani, wala msio na wasiwasi kwa sababu hawa jamaa tuna usongo nao. Tumejipanga. Pamoja kuwa huyu kocha wetu mjomba wake Messi, unajua Gamondi ni mjomba wake Messi, ni mgeni. Hasa pamoja na hivyo anarekebisha utaratibu, nani anajenga timu taratibu taratibu, bado anajenga kidogo kidogo. Kwa hiyo tuko tayari na matokeo yatakayotokea ya aina yote, lakini nia yetu si ni kushinda. Lakini matokeo yetu tutakubali kwa sababu yule alipokuja nani huyu Profesa Nabi, mara ya kwanza aliboronga boronga, mara ya kwanza aliboronga boronga, lakini baadaye tukamwambia, akatuambia naomba mnipe siku 90. Naomba mnipe siku 90. Tukampa kweli siku 90. Baada ya kumpa siku 90, kweli hatujachukua ubingwa, tuliambulia jagi la Mapinduzi. Lakini baada ya kumaliza zile siku 90, baada ya hapo, gari likata breki. Tulifagia akija Simba, Swala, Digirigi, ni kuchukua, tumechukua vikombe vyote. Jamaa tukawachia nani vijiko tu.
Bwana ni mzee wangu, bwana ni mzee wangu kutoka hapa Mkwakwani Tanga.
Salama ndugu yangu.
Kama unavyomuona mzee amepoa kweli kweli, anakuambia thamani ya haya mavazi ambayo ameyavaa unaweza kujenga gorofa. Lakini chengine ametuambia kwamba Simba Sports Club kuna mchezo wa fainali atakalia Lungu Max.
Moja.
Sasa hatuelewi Gillette au Lungu Max, au sio?
Gillette au Rungu Max good good.
Hatuelewi sasa Lungu Max ipi ambayo mzee wangu unaimaanisha.
Anasema hivi Rungu Max ni aina fulani ya wembe. Yaani ni yetu si ya kale Gillette, lakini pamoja mpira huu leo utakuwa mgumu, si tofauti na ule mpira wakati ule. Huu mpira utakuwa mgumu sana kwa sababu Simba ametufunga mara ya kwanza. Alafu huyu kocha huyu sio hapa, alipokuwa huko Sudan ametufunga. Huyu nani Robertinho. Amekuja tena Simba ametufunga, kwa hiyo ametufunga mara mbili. Kwa hiyo tuna kisasi. Hata sasa bahati mbaya tena huyu kocha kwetu tena sio Nabi, ni huyu nani mjomba wake Messi, nani huyu Gamondi sasa ni mgeni. Kwa hiyo Yanga ana kazi. Kwa sababu pale Simba sasa hivi Simba, unajua Simba waliondoka pale, aliondoka mchezaji huyu mwetu wa nguvu ni Onyango. Lakini waliokuja pale ni wakali wengi. Kuna huyu Chemalone nimemcheki jana pale Fondo. Aisee ukuta ni wa Berlin. Kwa hiyo Inatakiwa tufanye kazi kweli kupasua ule ukuta, inatakiwa tufanye kazi ya ziada. Lakini tusiogope wale ni vijana, itabidi tutamtegemea sana pale, labda huyu jamaa Mbappe wa Kongo, Nzengeli yule, maana yule back keeper yuko, forward yuko, winga yupo, yule tutamtegemea Mbappe wa Kongo. Maana anaweza kavuruga pale labda wakakatika, lakini wa jamaa huyu Chemalone achana, lakini wacha huyu sijui nani Miquissone. Yule wa kawaida sana. Yule Miquissone na chama tuwafunga mbele ya Rais Magufuli, hamna kitu. Lakini huyu nani Chemalone hapo na Fabregas, nani Fabrice Ngoma.
Fabrice
Wa jamani nimeona jana wana vitu wale.
hatari sana.
Wakitulia huu mwaka kweli wanaweza ikawa 55% wakabeba indo, lakini 45 wakijichanganya tu wamekalia Gillette ya Urungu Max gudi gudi, kwa sababu mpira ukidundisha sehemu ngumu kama hapa unadunda kama umejaa.
Bwana mzee wangu, shukrani sana kutoka Tanga katika viunga vya uwanja wa Mkwakwani. Tukumbuke ya kwamba ile michezo ya kwanza Simba na Singida imemalizika, Yanga na Azam imemalizika, na sasa ni watani wa jadi katika jiji la Tanga, fainali ya ngao ya hisani. Yamebakia masaa machache mno kupigwa kwa mtanange huo wa kihistoria kabisa katika jiji la Tanga. Mzee wangu hapa amezungumza naye story nyingi zaidi. Unaweza ukaacha komenti yako kwa vitu vyote tulivyovizungumza. Mimi niseme asante sana, zidi kutufuatilia kwa habari nyingi zaidi. Lakini mbeleni yangu ni mwana Simba, mwana Simba kweli kweli, brother, kaka kabisa, Kisugu. Bro Kisugu, vipi ndugu yangu?
Safi, mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jioni kama hii tuko katika kiwanja cha Mkwakwani tukitembea. Lakini bahati nzuri nimeona mzee wangu hapa amependeza, amevaa nguo zake za Dar es Salaam Africans, ameongea maneno mazuri. Haji Manara aliwahi kusema kwamba Yanga wenye uelewa ni watu wawili. Mimi namuongeza mzee wa watatu aje ajue. Mzee akili anasema Jumapili kazi itakuwepo. Anasema Simba ni timu ngumu. Simba ni timu ambayo imejipanga. Alafu kizuri zaidi mzee anasema unapoizungumzia Simba unamtaja Chamaron. Unapomzungumzia Simba unamtaja Fabrice Ngoma. Kwa hiyo mzee amezungumza kwa mdomo, lakini ndani ya nafsi yake anajua Jumapili nini kinatokea katika uwanja wa Mkwakwani. Na mzee huyu anafahamu kabisa kwamba mahitaji ya Simba wanahitaji kuchukua tournament ambayo ndani ya miaka miwili iliyopita walikuwa kupata jambo lingine lolote. Kwa sababu tu mzee ana mapenzi na Yanga, na ndio maana anashindwa kuzungumza moja kwa moja kwamba Dar es Salaam Africa anafanyaje, inapotea katika uwanja wa Mkwakwani. Lakini mwambie tu mzee wangu huyo, namjua ni mzee wa Tanga. Mimi ni kijana wake ambaye nimetoka Dar es Salaam, nimetembea zaidi ya kilomita 480. Mzee Jumapili anakaa. Hakuna namna, hakuna namna. Hakuna urafiki, hakuna uswaiba, hakuna udugu, hakuna ubaba. Tumekuja Tanga katika vita ambayo tunahakikisha tunashinda. Iwe vita ardhini au iwe vita juu ya angani, iwe vita kwenye maji. Dhamira ya Simba na nia ya Simba ni kumkanda Dar es Salaam Africans. Kama tulimkanda Yanga tukiwa na striker Kibu, kama tulimkanda Yanga tukiwa na Saido Ntibazonkiza, leo kuna dawa tumeziongeza, mzee kazitaja. Mzee kuna nani na nani?
Kuna Fabrice Ngoma, lakini wakati mnatukanda pale ile ni kwamba Profesa Nabi akasoma, atasema kwa nikicheza nikiweka ule mziki wangu mzuri kabisa hivi, Nigeria walikuwa wanatusoma kwa, akasema wacha, akajiguliza akapata jibu akasema kwanza Simba kinifunga leo atachukua pale juu, akapata jibu akasema Simba hata kama atanifunga leo ni sasa na mashine ya kusaga inanguruma kutwa nzima kile isogee. Akanifunga bao mbili, lakini amechukua nini? Hata hana hata kikombe cha kahawa. Kazi yao ni kwenda kuchukua ng'ombe za maele tu. Simesoma vikombe vyote mbaki na vijiko tu. Tukaangulia sufuria.
Alafu mzee ameongea kitu kingine kizuri, anasema Robertinho ni mwalimu ambao wao kila wakilala wakiamka wanapokutana nao wanawaadhibu. Kwa hiyo nimkumbushe mzee wangu Robertinho bado yupo. Kwa hiyo adhabu iko pale pale.
Robertinho bado
Yeye mwenyewe mzee kasema, na ndio maana Haji aliposema wazee watu wawili Yanga wenye uelewa, mimi namwambia Haji Manara nimemkuta na mtu mwingine Tanga.
ambaye anaongezeka watatu.
Anaongezeka watatu. Kwamba mzee anasema namna ambavyo Simba tena anakwenda mbali, anasema Robertinho amewakanda. Kila nilipokutana nao mzee Sudani, si ndio?
Sudani hapa lakini sasa wakati ule
Kakukandeni. Alipokuwa na Vipers katika jiji la Dar es Salaam, amekuja akakufanyeni, akakukandeni tena.
akatupiga moja. Sasa akanifunga kio wakati ule Simba ile.
Alivyokuja Simba akaja akakufanyaje? Kwa hiyo mzee, ina maana kwamba Robertinho anafanya Yanga ni mwembe wake, alipokuta anafanyaje? Anatingisha. Mzee Robertinho bado yupo, na Jumapili hapa anakuja na kutingisheni na anaendelea kukandeni.
Wakati ule mjomba wake Messi alikuwa hayupo, Gamondi yupo sasa
Bro Kisugu.
Naam, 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 naam.
Bro Kisugu.
Naam kaka.
Wanakuambia kwamba Simba imefuzu kweli kwenye kuelekea kwenye fainali katika ngao ya hisani, lakini kwa kiwango ambacho wengi